Rainway Children Africa imefanya tafiti mbalimbali, na katika tafiti za hivi karibuni ambazo zimefanyika katika jiji la Mwanza, tunaona kabisa matokeo ya utafiti yanatuambia kwamba kuna watoto 1940 ambao wanaishi na kufanya kazi mitaani, na hili ni ongezeko la asilimia 25 kutokana na utafiti uliofanyika mwaka uliopita. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kila mwaka kunakuwa na ongezeko la watoto wanaoishi mtaani ambao wapo katika hatari kubwa sana ya kupata unyanyasaji na ukatili, kwamba kingono au kimwili au kiakili na kadhalika na kadhalika. Lakini katika miezi 12 tu, utafiti pia unaonyesha idadi ya wasichana wanaofanya biashara ya ngono imeongezeka kwa asilimia 229. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hili bado ni tatizo kubwa sana, na wasichana wanakimbilia mijini kwa sababu nilivyosema pale awali, inawezekana kwamba ni kuvunjika kwa mahusiano ya familia, inawezekana ni umaskini, inawezekana ni ukatili unaotokea katika nyumba zetu. Na katika hiyo asilimia 29, ongezeko limekuwa kubwa la wasichana ambao wana umri kati ya miaka 11 hadi 14. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni changamoto kubwa sana, ni vijana wadogo wa miaka 11 mpaka 14 ambao wanajiingiza katika biashara ya ngono na kunakuwa na madhara makubwa sana ya kiafya na kiakili, na pia kuongezeka mzunguko wa umaskini. Na utafiti pia unatuonyesha kwamba idadi ya wasichana wanaofanya biashara ya ngono katika jiji la Mwanza peke yake ni 418, na kati ya hao 219 ni wenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii ni nusu ya wasichana wote wanaofanya biashara ya ngono wana umri mdogo chini ya miaka 18, ambao tunaelewa kabisa kwamba hawa watoto wanaweza wakakumbwa na madhara ambayo kwanza wanakuwa hawajitambui, hawawezi kujieleza, hawawezi wakutana labda na mwanaume wakamwambia kwamba labda tutumie kinga, tutumie ngono salama. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna madhara makubwa sana ambayo hawa watoto wanaweza kuyapata. Na katika utafiti huo huo kumekuwepo na kupungua kwa asilimia 40 ya watoto wanaoishi mitaani wenye umri kati ya miaka 0 mpaka 14 kwa kipindi cha miaka mitatu, ambao hapa tunazungumzia wale walengo wetu wakuu ambao ni watoto na vijana wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Kwa hiyo utafiti huu tu ambao umefanyika katika jiji la Mwanza unaonyesha kwamba bado tuna changamoto ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani inazidi kuongezeka siku hadi siku.